Pretty baby.
My peoples, welcome back. Thank you for staying sober. Wale wanaendelea kukunywa. That's you. This is me. So, leo, let me tell you about my first time going to rehab. First time, so it means there is a second time. So, if you've checked out my, of course you've checked out my other stories. If you haven't, check hizo stories zingine, ndio ujue history. Ndio tume reach point. Remember to subscribe, like, leave a comment. So, I can't really remember what was happening that my mom figured we take the visit. So this lovely day, sikumbuki kama nilikuwa sober ama, but most probably kwa nimeonja onja hang down ilikuwa hangover was a usual thing. It was a daily life experience. It's like when you wake up without a hangover and you're like, hey, something's wrong. Yeah. So my mom was like, hey, Fredo, taka tutembee mahali. So I went to check, see if they can help. Kasema tuendete. So around, sikumbuki kama nilitoa lock. Most probably nilitoa lock. Kuna mahali unaenda kama hujatoa lock, shake moto. Sasa tumeshika njia. Mingi ya mat, sahi I'm familiar, but by then I didn't know where we were going. Tukaingia mat, tumeenda Waiyaki farthest. Tumeshuka mat, anza kuingia. Tukafika stage Muthaiga, for those who know that area. Tukacall mjamaa, see, now it's my mom, so I don't know who she's talking to. Mjamaa kakam na gari wewe. Sikumbuki kama ilikuwa Land Cruiser, I don't really remember. Kakwaya to drop. So tunaingia machum machum, like a 10-minute drive. Nafika place, gate, it's a bungalow, it's a nice crib. Nimeingia nikihomi, nacheki wasee wasee tu wame relax relax, yeah. I show to the office, meet this guy, let's call him Roy. So tumekalishwa chini, piga story vipoa sana, vipi poa nini nini, kanisho hii ni rehab. Wase ukam, wase wa cocaine, wase wa gox, wase wa tei, hakuna wase wa ginafe, hakuna wase wa fegi. Sasa ikakuwa do hivi, piga malap, wacha nibonge na mdama na madha sasa. Sasa mimi nikatoka, nimeishia kunini, nimeishia kupiga malap. So nimetoka already, it was in the evening, so nimeanza kuwa dark dark. Nacheki place kuna pool table, nimeenda nini aje wasee, poa poa, wasee wako tu poa. As in, una imagine rehab, mtu ana imagine watu psycho, sijui wasee tu wamechill na gotea gotea, vipi, naitwa Freddy and show, hey, umekamaje? Nikamwambia mimi nimekam tu kuvisit ya kama ni aje ni aje. Anshow wewe poa poa, si tuko sasa. Nauliza msee, wewe umekam nini? Sasa watu wananige history yangu. Jamaa ananiambia ameshikwa juu ya cocaine, sijui ametokanga sijui wapi, sikushikwa yani, ako hapo juu ana recover from, yani ilikuwa ma story weird weird. Naambiwa mjamaa mwingine alipiga mathake, jamaa alipiga budake, jamaa amefight na family, unajua yani ma cases ziko blown out of proportion yani. Not really, as in, that's what I was thinking. Sema asa wamezidiwa man. Me looking in, sema asa wamezidiwa. Sasa niambia addicted bhang. I didn't mention bhang. Yes, bhang. Wasa mandukulu. Kuna wasa mandukulu, wasa wa tei, wasa wa gooks. Gooks is very addictive. Ukiona wasa wa gooks, na hiyo ndio inauzwa kila mahali, watu wanaanza during the day, even worse. Irieta, nothing's really worse. Lakini tei unajua unajificha. As in, the natural thing that people assume is alcohol is for the evening. Fortunately for gooks, you'll find somebody anachana hata mchana.
So unaona wase kwa mat, mtu akona gox, it's like, ah, come on, it's just muguka. It's even worse. It's like cigarettes. You just go out and smoke. Yes, cigarettes is legal. Bhang. Bhang at least watu wanajificha. So nikapiga hizo mastori mob vile sijui nini nini. Alafu ikaingia kwa makeja, watu wako na ka room iko na beds kama mbili, ni kama tu an expensive boarding school. Mtu anachill vipoa. Kasema okay, maybe this is the night life. Nikaitwa kwa ofisi, jamani tumemwita Roy akaniuliza, hey, unaonaje utachill hapa? Nikaambia zizi, wacha kile ni do, wacha nirudi home na mother to discuss, alafu atakushow. Nikasema hapo, wewe utaniambia vile utasikia. Nikasema sawa. Mother ananiambia uko sure? Nikamshow yeye, wewe tuende to discuss alafu tutapanga. Kutoka tu hivi kwa gate na show mother, manze, seriously. Wewe unaona mimi nimezidiwa hivi. Watu wamepiga wazazi, watu wameuza mashamba. Unajua? Watu ni wa cocaine. Mimi nakunywa tu pombe bana. Nikashow mother zi. Akanishow kama unaona mother by the way was also of the feeling manze, hata yeye kijana ameambiwa hapo sijafika hivyo. So ananiambia manze, my son, my son njoo jaribu. Kasema by the way this is before I even went to Dubai. So it's maybe in the middle of all those stories nimewapea. In the middle. Most had the severe ones had happened, this had happened, this had happened, this had not happened. Wait for this one. So kanishow, mi pia sioni kama umezidiwa hiyo design. Lakini umefikiria, umeona hiyo place, umeona ikoaje? Kama ni place poa sana. Umefikiria, ukiona enyewe tei imekuzidi, niambie tuende tena. Tulifika home, yeye ameingia home, shops. That was my first time. Wait for the second time. Leo ni leo, kesho pia ni tomorrow. Stay sober. Peace.